Na usipotee mzigo yangu, usipotee na mzigo yangu. Nifuate, ni kwanza nataka kukubeba mkono. Unajua hii Nairobi watu wanaendanga na mzigo ya mtu. Yes. Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you new here, ni mama yao, the best chief chef. Yani venye mnajuanga ako Kenya, Uganda and Tanzania. So watu wangu leo, acha tumefika wakati wa Christmas, watu wanakimbia, watu wanakimbia kuvaa nguo smart, watu wanakimbia kukula kuku, kukula mchele, kukula nini, kwenda ushago. Mama yao mwenyewe ndio huyu ako Nairobi peke yake. Angalia kwa plot, angalia kwa plot, milango zimefungwa, hakuna mtu yeyote hapa. Watu wameshaenda ushago, ni mama yao tu, mlango iko open hapa, but sikii vibaya kwa sababu mama yao amesema achunge plot, akuwe caretaker, watu wasiibiwe vitu yenu. So kama uko na mtu amepaki kwa plot, mlipe pesa. Najua hao watu wote watanilipa. Unajua kukaa kama caretaker, nimewalindia mali yao, coffers kwa mlango, at least wako safe. So make sure kama kuna mtu amepaki kwa plot, ukitoka mwachie 500 ama 1000 achunge plot. Yes. So mama yao mnamcheki hapa, amevaa, anachomoka hapa nje kidogo, but Joshua, funga mlango vizuri, watch TV na usifungulie mtu mwingine. Yes. So anachomoka hapa, anaenda town. Kuna mtu amenipigia simu akasema, Irene, hata kama utakaa Nairobi kwa plot, utakaa Nairobi ukikula. Kuna mzigo yangu imetoka wapi? Kisii. Kisii County. Watu wa Kisii wananipenda sana. Kutoka Farm Issa. Farm Issa amenitumia mzigo, amesema Irene, kesho enda kwa ofisi hapo Afya Center, uende uchukue mzigo yako. Nimekutumia mboga, nimekutumia madoke, sijui matoke, nimekutumia kuku ukule Christmas. Hata kama uko Nairobi lazima ukule kuku. So watu wangu nasema thank you Farm Issa from Kisii. God bless you. Najua sijui umeniwekea nini. Juu nimesikia tu ati ingoho iko hapo. Pia nimesema lazima niende. Sasa sijui hiyo kwa hiyo gunia ameifunga hadi na nini. Labda hata mwenyewe amechileta. Sijui kama ni my boyfriend ama ametuma kama nani. So let's go. Ai. Kwani gate hatukufunga Joshua? Hatukufungua. Joshua ni peki. Ni peki nifungue. Utakuja kufunga. Vaa viatu. So wacha niende nichukue kamzigo kangu, alafu nikuje. Eh? So tunaenda na nyinyi town, nienda nikichukua ako kamzigo. Sijui amenifungia na nini, sielewi. Juu amesema nimekuwekea vitu mingi hapo mama yao, uenjoy. At least watu wakikula ushago, we pia ukule Nairobi kwa plot. Thank you so much, Issa. Tunaenda. Sasa naenda hapo stage. Ni how much? Naenda wapi?
Tao.
Wapi tao?
Yes.
Ni ngapi? Tunaenda tu hapa nyuma, hapa hivi. Mimi sijajua kama kuna gari za kwenda Thika ziko hapo. Sawa, twende. Anachukua tu gunia yangu na hiyo jina. Kuja twende. Na usipotee mzigo yangu, usipotee na mzigo yangu. Nifuate, ni kwanza nataka kukubeba mkono. Unajua hii Nairobi watu wanaendanga na mzigo ya mtu. Leta mkono tuende, leta.
Ah, hapana, wewe usiende na mzigo yangu, acha nakushika hivyo hivyo ndio usipotee. Wewe umejua kuna mtu aliendanga na mzigo yangu. Asante.
Nasema niliona
Unajua Christmas hivi na mtu aende na mzigo yangu si mzuri. Eh. Ah, ni sawa. Poa sana, uko aje? Eh, ndio kufika.
Juja Kairodi, Juja Kairodi. Juja Kairodi, Juja Kairodi. Juja Kairodi, oi, gathiĩ. Juja, Juja Kairodi. Wale wa Juja Kairodi.
Sasa hata wewe unaenda safari, cha mimi nabeba gunia yangu. Imeisha. Wow, sasa mama yao aki, nimechoka, nasikia tu kulala. Hiyo safari ya tao imekuwa kama kibarua. So naona mama yao mzigo imefika. Irene Nekesa, namba ndio hiyo namba. Ah, hii namba yangu imeshatembea, hata nikishaificha imeshaonekana. So namba yangu ndio hii hapo, ndio hiyo. Akatuma from Farm Issa 07, akaweka pale namba. Watu wenye wanataka mboga, actually ndio hiyo namba yake. Ni mtu ana supply mamboga from Kisii. Namba yake ni 0728 48 78 30. Anaitwa Farm Issa from Kisii. Thank you so much guys. Nime appreciate sana. Wacha tuingie kwa nyumba alafu nifungue ni nini niko nayo. Naotembea tu na box, watu wanasema, "Haya, kwani wewe umebeba nini kwa box? Unataka kutuua." Hebu niite Joshua. Joshua ndio security guard wangu akiwa amechunga plot leo. Joshua, ah, kumbe ameshasikia. Watchman hatari. Nifungulie baba. Nifungulie, hata wewe unisaidie kubeba. Eh, wewe pia utakula utajisikia sana. Shika, uko aje? Eh. Umekaa kwa nyumba ukasikia? Eh, amekaa kwa plot peke yake. Hakuna hata neighbor mwenye ananukisha kitunguu. So acha tuingie kwa nyumba. We. Umeshakula, umekula nini? Eh, huyo anachisotingi Joshua chisangi na chakula. Ati akae kwa nyumba bila chakula, na hapa kuna maembe hapa chini. Ndio niwaambie hii ndio fridge yangu. Eh, fridge yangu iko sawa. Acha nitoe hii sabuni ya Dosi Joshua ameniwekea, ni sawa. So hapo kuna cabbage, kuna nyanya, kuna maembe, kuna, hii ni fridge original. Msikuwe mnateseka. Na actually by the way ukiweka hapo chini ndio inakuwa fridge mzuri. Tunakuanga na fridge kwa hii nyumba. So Issa from Kisii amefunga mizigo. Eh! Unajuanga zile mboga managu kali ndio hizo. Mboga ndio hizo, kagunia kazima. Alafu hapa, oh my goodness. Ha! Ona ndizi from Kisii, ile supu. Oneni. Hey, Christmas. Christmas ninaiosha vizuri sana. So kama unajua mama yao, kuja tusherekee Christmas, na kama hautapata pia, naomba tu video uendelee tu kusubscribe. Mimi nakaribishanga watu wameniwekea hati mahindi. Mahindi choma from Kisii. Kumbe watu wako na chakula. Ona, mimi sasa ni kutafuta moto nichome hii mahindi. Saa hii. Ona. Avocado na ni healthy, iko mbichi, so naiweka tu hapo chini kwa fridge iive polepole, bila kufinyika, bila kuiponda ponda, bila kuifinya finya. Unaonanga venye unaenda soko unafinya finya kitu, hiyo haitakuwa inafinywa. So hizi zimetoka Kisii, yani mandizi, hii gunia yote kuna mandizi, kuna nini, yani vitu supu. Ona, oneni hizo mandizi.
Kai, nataka tu kusipika saa hii ni smash ni kule testing kabla Christmas ifike tena tusikule na kuku sasa. Kabla hiyo siku ingine ya Boxing Day tena nisifinye tena tukule na ingoho tena yenye itakuwa imepaki. Juu hiyo kuku hatuwezi kula siku moja. I'm sure hiyo kuku hatuwezi kula siku moja. Ndio hii inaongea hapa. Actually ndio hii kuku sitaki kuifungua. Juu sasa ikifungua ikimbie plot iruke keti nitaipata wapi? Ndio hiyo kuku. I think mnaona hai hii manyoya ndio hiyo kuku. So guys, hii vitu zimetoka kwa Issa Farm ama Farm Issa from Kisii. Nitaweka hapo namba yake na venye mmemsomea ana supplying mboga from Kisii to Nairobi. So thank you so much, ni fan wangu alikuwa ametuma, actually alikuwa ametuma mzigo kitambo wakati wenye nilikuwa na trend Irene Nekesa 31, akatuma mzigo, aliandika tu mama yao Nekesa 31, hakukuwa na namba. So mzigo ilifika, akaona Irene achachukua, hawajampea namba, so akauza mboga. So amesema Irene, lazima nitume mzigo yako, na ndio maana ametuma na nikaenda nikachukua. So thank you mtu mwenye amesupport Irene Nekesa 31, anasema thank you so much. I think ni yeye ananipigia anasema mzigo umechukua ama hujachukua. So guys, bye bye bye, wacha tu enjoy Christmas, tu enjoy, tukule tukule, tukutane hiyo siku ingine. So bye.